Katika nchi yetu ya Tanzania naamini wazazi wengi sana wanapenda watoto wao hasa wafike mashuleni waweze kujifunza vitu kadha wa kadha, au vipi eh? Lakini vitu ambavyo vinazingatiwa sana hasa kwa wazazi wengi sana ni kuhakikisha mtoto anapata elimu iliyo bora kabisa, mtoto anajituma katika kusoma na mtoto anafanya yale mambo ambayo anaelekezwa na walimu wake pamoja na wazazi. Nini hasa kifanyike katika kuvikomboa vipaji vya watoto wetu ambao wako mashuleni? Watoto wengi sana ambao wako shuleni na nini wanajishughulisha na vitu kadha wa kadha, hususan kuchora, sanaa, wengine wanaweza pia kuimba, wanaweza kucheza, kuigiza. Tunafanyaje ili tuweze kuzikomboa sanaa kama hizo ambazo zipo mashuleni, hasa kwa watoto wadogo kabisa ambao wako katika shule za msingi, hawajafika bado katika shule za sekondari na vyuo vikuu? Nini kifanyike haswa katika kuviokoa vipaji? Tupo katika shule ya Bwawani ambayo tunazungumza na kijana mdogo kabisa, ni msichana ambaye anajihusisha na swala lazima la uchoraji. Tutazungumza naye mengi sana na atatupa historia fupi ya maisha yake, maisha yake yanaendaje mpaka alipo sasa hivi, nyumbani ni namna gani, si unajua vitu kama hivyo hapo ambavyo vinavifanya Uni Online TV tufike hapa shuleni Bwawani tuweze kuzungumza naye, tujaribu kwa namna moja ama nyingine kusupport kipaji chake. Unaitwa nani mtoto?
Naitwa Swalhati Ali.
Swalhati. Hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Hem, niambie hapa shuleni wewe unasoma darasa la ngapi?
Nasoma darasa la saba.
Darasa la saba. Ukiwa hapa shuleni labda walimu wako wanakuchukuliaje let's say?
Kuna walimu ambao wananikazania katika kusoma kama mwandiko, mwalimu Katunzi, mwalimu wa Kiswahili. Kwenye mwandiko ananiambiaga jizako zirefushe na usiandike vibaya, nataka uandike vizuri ili baadaye mwandiko wako uwe mzuri, au kama uwezi iga hata mwandiko kama wangu.
Ndio. Na wewe unavyofika hapa shuleni, cha kwanza kabisa ratiba zako wewe unazipanga pangaje?
Nikifika shuleni, nikifika kwanza shuleni, naenda darasani naweka begi, alafu baadaye naenda kwenye eneo langu la kufanya usafi, nafanya usafi.
Ukifika tu ile asubuhi.
Tukishamaliza kufanya usafi, kengele kigongo ya mstarini, naelekea mstarini. Tukishamaliza hapo, kama ratiba zingine za kipindi darasani, mwalimu akiingia akifundisha, nakuwa naelewa na kuuliza maswali pia nakuwa nauliza.
Swala, tuna miaka mingapi kwani?
Na miaka 13.
Una miaka 13. Nyumbani kwenu upo wewe na nani?
Mimi na mama na mdogo wangu.
Wewe, mama na mdogo wako, si ndio? Nikuulize kitu kimoja labda. Wewe vitu gani ambavyo unavipenda sana kuvifanya ukiwa nyumbani?
Nikiwa nyumbani napenda kwanza mama akinieleza kitu nielewe na asiwe na kikwazo chochote, yani nisimkwaze chochote.
Ndio.
Napenda yani akinielekeza kitu niwe ni msikivu na nisiwe kama watoto wengine wajeuri.
Watoto wengine wajeuri. Na usiwe mtoto mjeuri kabisa. Na vitu gani ambavyo unavifanya pia ukiwa shuleni pia?
Nikiwa shuleni nakuwa kama kazi sikuwepo naiandika ili mwalimu aone kazi yangu. Na pia nikiwaga darasani sina kazi yoyote, nachukua kitabu chochote ambacho nacho mimi nachora.
Unachukua kitabu chochote ambacho unacho wewe unachora, si ndio? Wewe una vipaji gani na vipaji gani?
Mimi kwanza kipaji kabisa changu mwenyewe kutokana ni moyoni alichonijalia Mungu ni kuchora.
Ni kuchora. Kwa hiyo naamini kabisa unaweza kuambia watu kuhakikishia kabisa wewe kuchora unaweza kuchora kabisa. Kabisa. Kitu gani ambacho unaweza hasa kuchora? Kitu ambacho unajisikia leo nitawacholea watu waweze kuona na waweze kushuhudia na waamini kama mimi kweli ni mchoraji mzuri.
Naweza kuchora kitu chochote, hata ramani kama babangu alivyokuwa anachora ramani. Naweza nikachora mtu kashika mlingoti wa nani bendera ya taifa, alafu akiashiria naishusha chini kuna vita.
Akiashiria anaishusha chini kuna vita. Nyingine?
Nyingine naweza akachora samaki anavyojitafutia yeye mwenyewe chakula chake, kama mfano papa anavyomkamata binadamu ili yale apate chakula chake, au papa maisha yake anakuaje, anazaaje watoto.
Ndio.
Naweza nikafanya kitu kama hicho.
Aha. Kumbe baba mwanzoni naye alikuwa anaweza kuchora ramani?
Anachora ramani lakini hachori kwa kugeza.
Achori kwa kugeza.
Anachora kwa kichwa.
Anachora kwa kichwa. Kwa hiyo wewe umerithi kwa baba. Safi sana. Ni Swalhati anasoma darasa la saba, ni mwanafunzi wa shule ya msingi Bwawani, si ndio eh? Ya, anatueleza baadhi ya historia ya maisha yake, vitu ambavyo anavifanya kama mtoto na Kitu ambacho tunakifanya kikubwa sana kutoka Uni Online TV ni lengo letu ni tuweze kusaidia kipaji chake, tuweze kuonesha Watanzania wote waweze kuona huyu mtoto ana uwezo wa kufanya kitu gani ambacho kinaweza ikaja kumsaidia yeye kwa siku zijazo, kwa sababu dunia ya sasa imetawaliwa sana na sanaa. Sanaa ndo inafanya watu wengi sana wanafanikiwa kwa urahisi pia, lakini kuna ugumu wake, lakini sanaa ndo inawatambulisha watu wengi sana katika jamii ya hivi sasa. Na nikuulize kitu kimoja labda Swalhat, wewe unakutana na changamoto zipi hasa ukiwa nyumbani?
Nikiwa nyumbani nakutana na vishawishi vingi tu, kama hivi ukikaa mtu anakwambia twende sehemu fulani, au unakuta watu wanazungumza maneno ambayo hayafai, ila mimi kwa sababu namsikilizaga mamangu najiepushaga navyo.
Unajiepushaga navyo. Ukutani na ugumu wote unapokuwa nyumbani ukitaka kusoma labda?
Nakutana navyo sababu nakuwa na kazi nyingi za nyumbani za kufanya.
Ndio.
Na kwa muda ule wa kusoma sipati, kwa sababu mwenyewe nilikuwa namwambiaga mama, mimi bora kazi zangu kufanyia shule, hata ukiona nimechelewa nimerudi saa 9 nyumbani shangai, nakaga shuleni nasoma na napitia vitu nikalili ili nikirudi nyumbani nifanye kazi za nyumbani.
Ndio ulivyomwambia mama hivi.
Eh.
Shuleni kwani huwa mnatoka saa ngapi?
Saa 8.
Saa 8 mchana. Kwa hiyo ratiba yako umeipangaje kuanzia saa 8 ile unapotokaga shuleni moja kwa moja unaenda nyumbani, au ndo umeamua ratiba yako unaipanga kwamba kutoka shuleni saa 8 naendelea kusoma mpaka saa 9?
Nikitoka shuleni saa 8 na kuwa sitoki, siku nyingine natokaga moja kwa moja kwa sababu kuna wenzangu nafuatana nao wadogo zangu naenda nao nyumbani. Siku nyingine sitokagi na nakaga darasani kama wenzangu washaondoka, nasoma kwanza, afu nikirudi nyumbani kama nguo za kufua nafua kila siku, nafua afu nafanya kazi za nyumbani nyingine zilizobaki.
Ndio. Nyumbani unapokaa ni wapi?
Magengeni.
Magengeni. Ni umbali gani kutokea hapa shuleni?
Kutoka hapa shuleni hata nusu saa ile haifiki, kama unatembea taratibu nusu saa haifiki.
Nusu saa haifiki. Unavotoka shuleni hasa unapokuwa na wenzio kwanza wanatambua kitu gani unakifanya? Wanatambua uwezo wako wanafunzi wenzako?
Eh.
Wanajua kama unaweza kuchora kabisa?
Eh.
Sasa leo nataka uambie Watanzania kwamba wewe ni Swalhat, unaweza kuchora, unaweza kufanya sanaa ya uchoraji. Waambie kwa sauti yako wasikie, alafu baada ya hapo sasa utawadhihirishia wewe kwa kuweza kuchora kwenye karatasi picha ambayo unajua kabisa naweza nikaichora ikakamilika kwa haraka sana, si ndio? Sasa ongea na Watanzania, waambie mimi naitwa Swalhat, ni mwanafunzi wa darasa la 7 shule ya msingi Bwawani, na uwezo wa kuchora vitu fulani vitu fulani, na leo hii nitacholea hapa mtaviona.
Kwa jina naitwa Swalhat Ali, nasoma darasa la 7 C, nasoma shule ya msingi Bwawani. Kwa binafsi mimi na kipaji cha kuchora, nataka niwadhihirishie hilo Watanzania wenzangu kwa kuchora picha ya mtu au mwanajeshi akishusha bendera ya taifa akiashiria kwamba kuna vita.
Nadhani mmemsikia Swalhat anazungumza mwenyewe, na tutatoka hapa sasa hivi tutachora hiyo picha ambayo umeisema, si ndio? Tutachora hiyo picha, utawadhihirishia Watanzania kama kweli wewe ni mchoraji bora. Mimi naamini Watanzania tuna moyo wa kusupport, na mdogo wangu mimi nakudhihirishia hilo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu baada ya hii kitu nafikiri tutaanza kuona mabadiliko mengi sana. Uni Online TV tumetumia uwezo wetu mkubwa sana kutafuta na kuhakikisha kwamba tunakusupport wewe kuanzia mwanzo mpaka huko tunapoelekea, si ndio? Wewe kwa binafsi yako unapenda vitu gani hasa vya tofauti? Yani vitu gani ambavyo unavipenda sana? Yani unapenda kuvifanya vya tofauti tofauti na kuchora?
Tofauti na kuchora. Napenda kwanza nisome. Yani nisome baadaye ili nikija kukua nipate kazi yangu, niwainue ndugu zangu chini na nimlee mama yangu.
Unataka kumlea mama yako, si ndio? Na labda akitokea mtu anahitaji kukusaidia wewe, anataka kukusaidia kukutoa hapa ulipo, akataka kupandisha kipaji chako wewe, utakubaliana naye ama kuna vishawishi nyumbani?
Nitakubaliana naye itavyokuwa, lakini mpaka amuombe ruksa mama yangu.
Mpaka amuombe ruksa mama yako. Na labda uone unapenda kitu gani hasa, yani kitu ambacho unapenda ukiwa mkubwa uje kuwa?
Nikiwa mkubwa, kwa sababu binadamu hawezi kuwa na kazi moja.
Ndio.
Nikiwa mkubwa nataka niwe daktari wa mifupa na kuchunguza watoto, hata kama ugonjwa ulikuwa uonekane upo ndani, yani ni upasuaji.
Mungu akubariki sana. Naamini utakuwa, si ndio? Utakuwa unafanya udokta lakini pia utakuwa unachora, si ndio?
Ndio.
Kuchora usije ukakuacha kabisa. Mimi naamini unaweza, si ndio?
Sawa. Ndio.
Unapenda kumwambia nini mama yako?
Mama yangu,
Kitu ambacho unajisikia kumwambia sasa hivi mama ambaye yuko nyumbani, mama yako.
Mamangu napenda kumwambia asikate tamaa, kwa sababu maisha utapokata tamaa Mungu naye anachukia, kwa sababu amekuumba binadamu kumuomba yeye na kumwabudu yeye, sio unakata tamaa.
Ndio.
Ukikata tamaa unafikiri kama wewe utakufa sasa hivi.
Kabisa.
Kwa hiyo yani wewe muombe Mungu katika maisha yako na usiwe na nani vishawishi vikatae, kwa sababu shetani anaingia kwenye roho za watu.
Kabisa. Binafsi najifunza mengi sana kutoka kwa binti mdogo kabisa anaitwa Swalhat. Ni mengi sana ambayo najifunza kutoka kwake, kwa sababu moja, ana hekima; mbili, anaijua dini; tatu, ana akili; nne, ni mwepesi wa kufikiria, ana fikra sana, anajua nini akizungumze katika muda fulani. Sidhani kama kuna Mtanzania yeyote ambaye hawezi kuguswa na hili jambo. Mimi nimependa sana tasnia yake ya uchoraji kwamba ameweza kusimamia kipaji chake na naamini sana katika kazi anayofanya. Lakini anapenda akiwa mkubwa aje kuwa dokta. Hebu fikiria mtoto mdogo, una miaka 13 umesema eh?
Eh.
13 eh? Mtoto mdogo mwenye miaka 13 anawaza kuwa dokta kwa sasa hivi alipo, lakini pia ana kipaji cha uchoraji. Mimi naona target yake ya maisha ni kubwa sana na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu natafikisha hilo vipi eh? Uni Online TV kwenye YouTube unaweza ukasubscribe pale ukagusa ile kengele ukaanza kupata update kali, lakini pia Instagram at Uni Online TV na pia natumia Chance TZA kwenye Instagram pia na Twitter. Fanya hivyo uweze kuwa mshikaji wetu nambari moja kabisa. Swalhat, unadhani kuna utofauti wowote ambao ama changamoto ambao unaipata kutoka kwa walimu wako ambao wanakufundisha darasani?
Changamoto zipo. Kuna saa nyingine nakuwa kama hivi nikiumwa siji shule, wenzangu wanafundishwa wanaelewa, mimi nikija sielewi.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa changamoto kwa upande wangu.
Kwamba kwani uweze ukamfuata mwalimu, ukimfuata mwalimu kufundisha anasemaje?
Mimi sijawahi kumfuata, namfuataga tu mwalimu Jongo wa hisabati ananielekezaga. Kuna walimu wengine, yani kuna kipindi chingine nakuwa na hofu.
Unakuwa na hofu, unakuwa unaogopa, ina maana, si ndio?
Eh.
Eh? Mimi naamini watakuona kuanzia leo, walimu wako atakusaidia, si ndio? Eh?
Ndio.
Ukiwa na tatizo tu mfuate mwalimu wako, muombe akusaidie, usiwe na hofu yoyote. Mimi naamini utafika, si ndio? Eh?
Ndio.
Yeah. Na labda unapofika darasani ile unaanza kusoma na nini, si ndio? Wale watoto wenzio ambao unasoma nao darasani, haupati changamoto yoyote kwenye na kupata nafasi za uongozi darasani ile kwenye mitihani?
Kwenye mitihani tu wapo wananiongoza mimi, sikatai.
Ndio.
Lakini mimi kwangu mimi naangalia tu bidii yangu naendaje, na nikishuka naambiaga tu mama, mama usikate tamaa, mimi mwanao nipo, japo baba amefariki, lakini mimi mwanao nitakuinua, usikate tamaa, japo nimefeli hivi ukaona mwanangu Mungu ambariki, kila siku anafeli yeye, usikate tamaa, ipo siku na mimi nitakuwa wa mfano na wa kuigwa.
Kabisa kabisa, Mungu atakubariki, utakuwa mfano na wa kuigwa. Mimi naichukua kwako hii. Ipo siku na mimi nitakuwa mfano na wa kuigwa. Chance TZA nimetoka kwa Swalhat eh. Ipo siku nitakuwa mfano wa kuigwa mbele za watu au vipi? Naamini mengi sana tutayafanya leo, na tukitoka hapa tutazungumza na mama mzazi wa Swalhat, tutazungumza naye mengi mengi, pia tutaendelea kumjua Swalhat ni mtoto wa aina gani, malezi aliyokulia, vitu anavyovifanya. Lakini kwa kuanza kabisa tunaenda kuona picha ambayo atatucholea kama alivyosema yeye mwanzo, atacholea ile picha kwa mikono yake miwili, tutashuhudia inavyochorwa mwanzo mpaka mwisho kupitia hapa Uni Online TV.
Picha hii inaelezea kielelezo cha vita, mwanajeshi ambaye aliosha bendera nusu mlingoti kuashiria nchi hiyo ina vita Na akiwaambia wananchi waende sehemu mahala salama kwa wasipate na shida yoyote au dhuluma yoyote.
Hapa Swalhat amechora picha mbili. Kuna picha moja inaonyesha papa akizaa, lakini pia picha nyingine inahusiana na vita ama mwanajeshi akishikilia mlingoti wa bendera akiashiria vita kama unavyoiona picha hapa. Nyingine ya papa akizaa hii hapa. Swalhat, ulipata vipi ujasiri wa kuweza kufanya hii kazi ya uchoraji?
Ujasiri walikuwa wananipa wazazi wangu na kakaangu.
Kwa hiyo naamini sana kutoka kwa wazazi wako na kaka yako, si ndio?
Eh.
Ndio waliokuaminisha mpaka ukaweza kufanya hichi kitu. Kitu cha mwisho ambacho ungependa serikali iwasaidie hasa watoto wadogo kama nyinyi ambao mna vipaji na mnaamini kwenye kile ambacho mnakifanya. Ungeomba serikali ikufanyie nini ama wafanyie nini?
Serikali ninachoiomba cha kwanza kabisa, yani isitupe vipaji vya watoto na kudharau vipaji vya watoto, kwa sababu vipaji vya watoto vinaweza baadaye vikaendelesha nchi.
Ndio.
Na nchi baadaye ikawa nchi ya mfano ya kuigwa na nchi nyingine. So kila siku Tanzania inakuwa nchi ya chini, baadaye inaweza watoto hao hawa wanadharaulika, baadaye wakaja wakaianiliu nchi iwe inakuwa ya mfano ya kuigwa na mtu yoyote aweze akaamini.
Baada ya mazungumzo marefu sana na binti Swalhat, tupo na mwalimu wake mlezi, naweza nikasema ama mwalimu wa darasa. Tuambie mwalimu unaitwa nani?
Na kwa jina anaitwa Abel Kano, ni mwanafunzi wa Swalhat. Nimebezi sana namfundisha somo la science katika kipindi chote ambacho tumekuwepo hapa shuleni. Swalhat ni kijana ambaye anajituma sana hapa shuleni na tunashukuru sana kwa nyie kuja kugundua kipaji chake na kutaka kuangalia namna ya kukiendeleza. Na pia napenda kutoa wito kwa wale ambao wanaweza kuwa na nia nyingine yoyote ya kutaka kuendeleza kipaji chake kwa namna yoyote ile, kwa sababu watoto kama hawa wanatokea kwenye mazingira ya kawaida wana uwezo wa kufanya mambo mazuri makubwa yenye uwezo ambayo baadaye anaweza akaja akawa kama chachu na kwa wengine kufanya vitu ambavyo tunaweza tukasema kwamba vitu ambavyo havikutarajiwa kwenye shule zetu hizi ambazo tunasema shule za serikali, kwa sababu unajua kwenye hizi shule zetu za serikali mara nyingi sana ni vigumu sana kuibua kipaji cha mtoto kutokana na wingi na kadhalika. Lakini kwenye hilo tunashukuru sana kwenu nyie kuja kugundua hicho kipaji chake.
Au vipi eh?
Safi.
Naamini kupitia Online TV Swalhat kipaji chake vitakuwa na atapata msaada mkubwa sana, au vipi eh?
Tunashukuru sana kama endapo itakuwa hivyo, na kama wadau wengine wapo.